Hello. Ah, simu yako ina sauti wewe. Ah. Aha, hapana, hapana, hapana. Ah.
Dad, habari ya
Ah, karibu mwanangu, jambo. Mchovu watoka wapi?
Nimechoka sana.
Ah.
Nimetembea sana, nimefanya kazi mingi leo, nimetoka huko na huko na huko.
Umetembea sana, umefanya kazi gani? Kaniletea nini mwanangu?
Mimi?
Nimefurahia sana kukuona.
Asante dadi.
Mm.
Dadi, unajua
Mm. Mm.
kuna jambo nataka kukuambia.
Niambie.
Jambo la muhimu sana kwangu.
Mm.
Nataka tuongee, nikuambie si vizuri nifanye mambo bila
Mm. Niambie. Mhm. Na usema seme mambo haraka haraka, sio kuyumba yumba hapa.
kukuambia. Sawa.
Niko na mambo mengi ya kufanya.
Dadi, mimi nataka kuoa.
Mm. Mhm.
Nimefikisha umri wa kuoa, nimeshamaliza masomo, nahitaji kuoa.
Mm. Mhm.
Ndio maana nimekuja nikuambie.
Mm. Mhm. Umemaliza masomo ama umepata kazi?
Nimemaliza masomo lakini sijapata kazi, lakini nataka kuoa.
Haya. Mm.
Nataka ujue.
Pata kuoa. Ni vizuri kuoa, ni kawaida. Imekubalika.
Nimekubalika sana.
Haya. Niambie wao kutoka wapi?
Mimi nilikuwa nimeona huyo msichana wa mzee Suleimani.
Mm. Suleimani Karo.
Suleimani, mzee Suleimani huyo karibu huyo msichana mrembo.
Acha nikwambie mwanangu, huyo msichana ni dadako. Huyo ni dadako. Wajua nini mwanangu, nikwambie, hata sisi wakati nyakati za nyuma hatukuwa na watu wa kutushauri, tulikuwa watu topu kila wakati. Huyo ni dadako, nikwambie, usioe huyo na usitaki kujua huyo ni mtoto wangu, nilimzaa mbeleni nikiwa na mke mwingine, na usijaribu kumwambia mamako tafadhali, nimekwambia usioe dadako, umesikia?
Sawa, sitamwambia.
Na hiyo kwa sababu nanyi mmepotokwa. Hebu kwanza ondoka, hebu kwanza ondoka nipate na mawazo.
Sawa, nimesikia, sitamwambia.
Nimesikia wewe unayumba yumba huko.
Natafuta tu mwingine.
Hebu nenda kwanza. Sawa, nenda. Dunia yetu ya sasa iko namna hiyo.
Baba, habari ya jioni?
Oh, karibu, karibu mwanangu, jambo.
Salama.
Ah, umekaa sana siku hizi bila kuona.
Nimekaa sana.
Kwa nini ukapotea mwanangu?
Mimi tu niko dadi.
Mm. Okay, uko sawa.
Baba, mama yako?
Mama, sijaingia kwa nyumba, sijui mwenye kama yuko.
Oh, wacha tu kabla sijaenda kumuona na nasikia njaa sana.
Mm. Ah. Mm.
Nataka kukuambia tena kitu.
Hujakula. Mm.
Kuna kitu nataka kukuambia tena.
Niambie ba.
Si unajua sasa ile siku uniambia hivi ati sasa huyo Karo ni sister yangu.
Eh. Ya.
Na sijaambia mama.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli nimekwambia.
Na mama sijamwambia kabisa.
Hukumwambia?
Mimi sijamwambia.
Ah, asante mwanangu, asante.
So unajua mimi sasa mimi siwezi mimi si mjinga kumwambia mama yangu.
Eh. Eh, nataka vijana waelevu kama wewe.
Mama yangu siwezi kumwambia. Sasa dadi, nimepata bonge la mtoto.
Mm. Yaha.
Mrembo zaidi kuliko huyo Karo.
Umetafuta tena ukapata mzuri.
Mzuri sana.
Yeah.
Unaona?
Nisimulie.
Unaona huyu mzee anaitwa Njoro.
Joro, Joro, Joro kwa ile boma ya upande ule.
Mzee Njoro. Hata bibi yake anauza nyanya hapo hapo kwa stage.
Ha. Mahali pale kwa stendi. Uh-huh.
Anauza nyanya.
Yule mweupe.
Yule mweupe kabisa umemuona.
Yeah. Uh-huh.
Ako na msichana.
Uh.
Msichana anaitwa Shiro.
Mm. Si ni ule mweupe mfupi hivi? Chiru. Ehe.
Huyo Shiro.
Eh.
Yaani nimempenda kinoma yani.
Niambie.
Kutoka kwa moyo.
Ehe.
Nafsi yangu hata
Usiende sana, usiende sana. Huyo mama ni ule mweupe mfupi.
ule mweupe yani.
Umepata mke pale tena?
Huyo msichana wake sasa nimempata.
Na kuuliza umelaaniwa?
Sasa
Bado huyo ni dadako huyo.
nini tena baba?
Dadako. Huyo ni dadako.
Sasa wewe umezaa mtaani yote mzima ni nini?
Shida gani na wewe? Uwezi tembea na uko nje unakuja kuja hapa karibu mahali mimi nimekuta.
Sasa baba, sasa umenimaliza, umenimaliza, umenimaliza sana.
Wewe huko ni nani kule? Huyo ni dadako.
Umenimaliza. Sasa kila msichana anatafuta ati ni sister yangu.
Sikiza, wachie, hapo.
Sister yangu kivipi?
Wachie hapo. Huyo ni dadako, usidhubutu na tena mara ya pili tena usimwambie mamako. Na kusihi usimwambie mamako.
Sa lakini dadi mimi hapa mimi
Ebu hapana. Hapana.
Lazima. Dadi,
Shida gani na wewe?
Msichana anatafuta dadi ati ni sister yangu, sister yangu kivipi?
Nimekwambia na nimekwambia. Hebu njoo, njoo, njoo. Njoo hapa, njoo. Nimekwambia nini? Usimwambie babako. Umesikia?
Sawa, lakini mimi ujue mimi nimeumia sana. Nimeumia sana. Nenda. Sawa.
Kijana wangu njoo. Mbona uko na mawazo hivyo?
Mama, mzee ananisumbua.
Eh. Kwa nini?
Hii yote hii stress yote ni mimi. Na hiyo stress ni baba mwenye amenipea hiyo stress.
Eh. Mhm.
Baba, imagine nimemwambia mimi nataka kuoa.
Eh. Eh. Aha.
Akaniambia eti nataka kuoa nani? Nikamwambia nimepata msichana mrembo huku anaitwa nani? Karo.
Mhm.
Akaniambia ati huyo ni sister yangu.
Aha. Aha.
Mara tena nikakuja siku nyingine nikamwambia nimepata sasa mwingine mrembo nataka kuoa.
Eh. Mm.
Akaniambia tena ni sister yangu.
Eh.
Huyu msichana wa Njoro anaitwa Shilo.
Mhm. Shiro.
Anasema sasa ni sister yangu. Sasa sijui nifanye aje.
Tena. Eh.
Sasa ndaoa aje mimi? Kama wasichana wote ni masista yangu ndaoa aje?
Eh.
Hiyo kitu yani imenisinya sana, imenisinya yani.
Eh. Ako na watoto wawili.
Wasichana wawili natongoza ati ni masista yangu.
Wote wawili ni dada zako.
Watu dada yangu, Karo ni dada yangu, Shilo ni dada yangu.
Aha. Eh.
Sasa sijui nifanyeje sasa.
Wote wawili ni madada zako.
Wote wawili ni dada zangu.
Na mbona sijajua?
Sasa hiyo mambo sasa na mimi nimechanganyikiwa yani.
Eh.
Nimechanganyikiwa sijui nifanye aje.
Sasa utafanya hivi, utaoa mwenye unataka. Manake hata yeye si babako.
Unataka kusema huyu si baba yangu?
Si babako.
Mama sasa hapa sasa.
Si babako. Simwambie
Unataka kuniambia huyu mzee si baba yangu?
si babako.
Sasa kwani mmenificha hivi?